Na mtafsiri wa lugha ya ishara ni Miresha Oiti. Mwanamume wa miaka 40 anatarajiwa kufikishwa mahakamani huko Busia kwa tuhuma za kumnajisi msichana wa miaka 9 na kumpa zawadi ya shilingi 130 ili anyamaze na kutosema lolote kuhusu tendo hilo. Sylvester Barasa Bwire anadaiwa kumnajisi msichana huyo katika kituo cha Mulwanda alipokuwa amekwenda kununua mafuta taa na badala yake akamshawishi hadi chumbani mwake na kutekeleza uovu huo.
Taarifa ya polisi kutoka kituo cha Funyula na hati ya mashtaka inayofafanua tuhuma zinazomwandama mtuhumiwa Sylvester Barasa Bwire zinaonyesha namna mwanaume mwenye umri wa miaka 40 alivyokosa utu na heshima kwa kumnajisi binti wa miaka 9. Kitendo ambacho kwa mujibu wa taarifa ya polisi na simulizi za mwathiriwa kilifanikishwa kupitia ushawishi wa zawadi ya shilingi 30. Unyanyasaji ulioandaliwa na kutekelezwa kijijini Buyingi, eneo la Nambaboto katika kaunti ya Busia.
Akamaliza akanivuruta mkono akanipeleka kwa nyumba, akanifanya tabia mbaya. Alafu vile alimaliza kunifanya tabia mbaya, akanipa 30 bob.
Siku tatu baadaye mtuhumiwa alimwinda na kumwandama tena mwathiriwa alipokuwa njiani kwenda kwa fundi wa viatu, ila wakati huo aliongeza zawadi kutoka shilingi 30 hadi shilingi 100.
Nilikuwa naenda kushona kiatu na akaniita. Mimi nikaenda, vile nilisimama kwa mlango akanivuruta akanifanya tabia mbaya, akanipa 100.
Hata hivyo, ujanja na njama za kumtaka binti huyo anyamaze na kuficha siri zote za udhalimu ulifikia kikomo wazazi walipoanza kushuku kwamba mambo hayakuwa sawa kwa binti yao.
Na kwa usaidizi wa afisa polisi tukampeleka, wakaita daktari hapo kwa station, akafanyiwa physical examination kudhibitisha maybe kama kweli amedhulumiwa ama ni mtoto anasema uongo. So daktari alidhibitisha kwamba kulikuwa na dhuluma na akatuambia kwamba kesho yake tumpeleke afanyiwe uchunguzi zaidi.
Baada ya kumhoji na kupata ukweli wa mambo, wazazi walipiga ripoti kwa polisi na kufuatiwa na ukaguzi wa daktari kwa mwathiriwa na mtuhumiwa.
Haki ya msichana wangu naomba itendeke. Hao jamaa alijaribu kuja kunishawishi tukubaliane wanipe pesa, lakini niliangalia pesa na maisha ya baadaye ya huyu mtoto haiwezi linganishwa. So ningeomba tu haki ya mtoto itendeke na apate haki yake.
Kwa wazazi wa msichana, kukamatwa kwa mtuhumiwa ni hatua ya mwanzo tu, ila ombi na matarajio yao ni kwamba haki kwa binti yao itatendeka.